Shukuru pia kila mmoja ya kwamba karibu sana katika kusanyiko la waamini, kusanyiko la watakatifu. Tujifunze maneno ya uzima, tujifunze hekima hii ambayo imefunuliwa na watumishi wa Mungu ambao ni mitume, tuweze kujifunza tupate kukua katika neema ya Kristo. Haleluya. Na kuna somo ambalo tuliliweka katika grupu la WhatsApp ambalo ningependa kwamba nataka kuliweka katika video. Nataka tuliweke katika video maana kuna wale ambao hawana simu za WhatsApp. Sasa inakuwa ni ngumu kuweza kufikiwa. So leo tutalichambua wasiwasi, na ni somo refu tu, tutakuwa tunalifanya katikati ya wiki. Sasa watakao kuwa wanaonekana katikati ya wiki wanaheri na wamebarikiwa, maana watalipokea. So tutaliweka, maana liko kwenye WhatsApp, liko katika maandishi, lakini sasa tutaliweka katika video na pia wale ambao tuko tutasikia wasiwasi ama tutalisikia wasi jinsi lilivyo, na tutabarikiwa sana. Na somo lenyewe linasema mwana wa Mungu na kujitafsiri katika hali mpya ya milele. Haleluya. Somo lenyewe linasema mwana wa Mungu na kujitafsiri katika hali mpya ya milele, ama katika hali mpya. Mwana wa Mungu, somo hilo linasema mwana wa Mungu na kujitafsiri katika hali mpya. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu na kujitafsiri katika hali mpya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hiyo tukielewa somo lenyewe, tutakapokuwa tukienda na mtiririko wa hili somo, utakuwa unakumbuka kwamba tunazungumzia nini ama tunajifunza nini. So somo letu linasema mwana wa Mungu na kujitafsiri katika hali mpya. Na kujitafsiri katika hali mpya. Mwana wa Mungu na kujitafsiri katika hali mpya ya milele. Maanake hali mpya ya milele. Si kitu ambacho kinakoma, ni kitu endelevu ama ni kitu ambacho kimefanyika milele. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
So somo letu linasema mwana wa Mungu, mwana wa Mungu na kujitafsiri katika hali mpya. Mwana wa Mungu na kujitafsiri katika hali mpya. Yes. Tunataka tuone mwana wa Mungu. Nini maana ya mwana wa Mungu? Na tuweze kujitafsiri katika hali mpya. Mwana wa Mungu na kujitafsiri katika hali mpya ya milele. Kujitafsiri. Yaani tunataka tujitafsiri katika maandiko. Haleluya. Tujione kabisa jinsi tulivyo. Tuone sura yetu kabisa. Ujione kabisa sura yako iko wapi. Uone wewe ni nani. Si tu hali ya jambo la kuitwa mwana wa Mungu. Ujione kabisa jinsi ulivyo, na atakapofika tamati nakwambia utakuwa umefika mbali sana, na utakuwa na furaha ya ajabu katika maisha yako ya wokovu. Na tutakuwa tunaenda mdogo mdogo. Namba 1, tunapata kwamba mwana wa Mungu maana yake ni aliyesaliwa na Mungu kweli. Haleluya. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu maana yake ni aliyesaliwa na Mungu kweli, ni aliyesaliwa na Mungu. Mwana wa Mungu ni aliyesaliwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Yes. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu maana yake ni aliyesaliwa na Mungu. Mwana wa Mungu maana yake ni aliyesaliwa na Mungu. Mwana wa Mungu maana yake ni aliyesaliwa na Mungu. Tunaposema wewe ni mwana wa Mungu, hatusemi kwa kutania. Haleluya.
Amina.
Tunaposema kwamba wewe ni mwana wa Mungu, hatusemi kwa kutania. Tunaposema kwamba wewe ni mwana wa Mungu, tunaposema muamini ni mwana wa Mungu, hatusemi kama kutania. Yaani si story tunapika, si kudania. Wala hatusemi tu yani kwa sababu tu ya kusema. Si hali ya kutania ama tu kwa sababu tu ya kusema, yani la, kwa sababu tu. Ni kama hapo nyuma ulikuwa unasikia kwamba bwana, yani unajua unasikia mtu anasema bwana, unajua tunajificha tu sijui ndani ya Yesu ama tunajificha tu kanisani.
Mm.
Yani tu kwa sababu tu, unaona sawa, kwa sababu tu.
Na pia kuna mwingine alikuwa anasema anaenda kanisani ili kusudi azikwe vizuri, Atakuwa asikwe na heshima.
Ya asikwe na heshima, yani asikwe na kanisa. Tunaposema mwana wa Mungu hatusemi kwa kutania, hatusemi kwa sababu tu ya kusema. Haleluya.
Amina.
Tunamaanisha na ndivyo ilivyo. Haleluya.
Amina.
Tunaposema kwamba muamini ni mwana wa Mungu, tunamaanisha na ndivyo ilivyo, amesaliwa na Mungu kweli. Haleluya. Ya. Tunaposema kwamba muamini ni mwana wa Mungu, tunamaanisha na ndivyo ilivyo kwamba amesaliwa na Mungu kweli. Tunamaanisha kwamba ndivyo ilivyo. Tunaposema muamini ni mwana wa Mungu, tunamaanisha na ndivyo ilivyo, amesaliwa na Mungu kweli. Ndivyo ilivyo, tunakuwa tunamaanisha, si kutania na si kupika story na si msaa. Haleluya. Ili somo tuondoe msaa. Huku mbele tutakutana na vitu vya ajabu sana, so nitakapokuwa nikivikonga uwe umeelewa mwanzo ambao vile tumeanza. So Mungu ndiye aliyekusaa kabisa. Haleluya. Muamini amesaliwa na Mungu kabisa. Baba yetu ni mmoja tu. Haleluya. Baba yetu ni mmoja tu. Muamini Mungu ndiye aliyemsaa. Na baba yetu kama waamini, baba yetu ni mmoja pekee. Sisi na Kristo Yesu ni manduku. Haleluya. Muamini pamoja na Kristo ni manduku. Muamini pamoja na Kristo ni manduku. Maana mahali pengine ukaenda ukasema hilo kwa pulpit, watakukimbisha mbio kusema ati yaani unamaanisha Yesu ni ndugu. Unamdharau Yesu sana. Unamdharau, unamweka kwa viwango vya wanadamu. Hivyo ndivyo Yesu anasema mwenyewe kwamba haoni haya kutuita ndugu zake. Haleluya. So muamini na Kristo Yesu ni manduku. Anasema haoni aibu kutuita ndugu zake. Haleluya. Yesu mwenyewe ndiye anasema kwamba haoni aibu kutuita ndugu zake, maana yeye ni msaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi. So wewe na Yesu ama muamini na Yesu wote ni wana wa Mungu. Haleluya. Hilo jambo lielewe na liingia kabisa. Muamini na Yesu Kristo wote ni wana wa Mungu. Haleluya. Muamini pamoja na Yesu Kristo ni wana wa Mungu. Upo kama yeye alivyo. Haleluya.
Amina.
Sema niko kama yeye alivyo.
Niko kama yeye alivyo.
Niko kama yeye alivyo.
Sema Yesu ni ndugu yangu.
Yesu ni ndugu yangu.
Yesu ni ndugu yangu.
Mimi na Yesu ni wana wa Mungu.
Mimi na Yesu ni wana wa Mungu.
Mimi na Yesu ni wana wa Mungu.
Na niko kama yeye alivyo.
Na niko kama yeye alivyo.
Yes, First John chapter 4:17. Waraka wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17 inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17 inasema hivi: katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Nani? Kristo. Haleluya.
Amina.
Tuko kama Kristo alivyo ulimwenguni humu. Kuna wakati nimesema hapa siku ya mwisho kwamba furaha ya mwamini katika ulimwengu huu ni ulimwengu anaishi ndani. Furaha ya mwamini katika ulimwengu huu ni ule ulimwengu ambaye anafanya nini? Anaishi ndani. Maana ulimwenguni mna dhiki sana, kuna dhiki nyingi na mambo mengi, lakini furaha yetu imo ndani ya Yesu Kristo. So hivyo tunaposema mwamini ni tunaposema mwana wa Mungu, ukweli wote ni nini? Ukweli wote ni huo, na umesaliwa kweli na Mungu 100%. Haleluya.
Amina.
Tunaposema kwamba mwana wa Mungu ni ukweli wote kabisa, yaani ni ukweli kabisa, ni ukweli kabisa, umesaliwa kweli na Mungu 100%, 100%. Yaani si 99, umesaliwa 100%. DNA yako inasoma nani?
Kristo.
Mungu kabisa. DNA yako inasema Mungu. Yaani hata ukasema kwamba Taendelea tu kurudianga hii maneno. Hata ukasema kwamba Mungu sikutaki, wakirudi tu kwa TNA wanaona wewe ni wa Yesu kabisa. Ni Mungu aliyekuzaa kikamilifu. Haleluya.
Amina.
Unayo DNA ya Baba. DNA maana yake nini? Unayo asili ya Baba ndani yako. Haleluya.
Amina.
Wakati ambapo mwana mpotevu alikimbianga, si alikimbia akaenda, lakini alikuwa tu na DNA ya baba yake, akarudi. Haleluya. Lakini ukweli ni huu. Usikawahi kutumia somo la mwana mpotevu kupimanisha na mwamini. Mwamini si mwana mpotevu wala hawezi toroka. Maana popote unapoenda Yesu amefanya makao ndani yako. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Usitumie somo la mwana mpotevu kuweza kumdescribe mwamini. Maana mwana mpotevu hakuwa amesaliwa, ilikuwa ni mfano tu. Hiyo ilikuwa ni mfano. Na mwamini amesaliwa na Mungu, maanake Mungu amefanya makao ndani ya mwamini. Kusaliwa na Mungu maanake ni kwamba Roho Mtakatifu anakuwa amekaa ndani yako, ndio kusaliwa na Mungu. Yaani unakuwa umesaliwa kwa neno ama kwa mbegu isiyoharibika. So Roho Mtakatifu anakuwa amefanya makao ndani yako, ndio inaitwa kusaliwa mara ya pili ama kusaliwa na Mungu. So wewe sikimbia. Hata useme unakimbilia wapi? Anasema hata wapi uenda, hata ukienda kuzimu yuko huko. Ukienda shimoni yuko huko. Ukimbilie wapi? Aondoki ndani mwako, maana amefanya makao kikamilifu. So wewe ni mtoto kamili wa Mungu. Haleluya. Sema mimi ni mtoto
Mimi
Ni mtoto
Ni mtoto kamili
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 kamili wa
wa Mungu.
wa Mungu.
Mungu.
So huko kusaliwa kikamilifu na Mungu ndio kunaitwa kusaliwa mara ya pili. Haleluya.
Amina.
Huko kusaliwa kikamilifu na Mungu ndio kunaitwa kusaliwa kwa mara ya pili. Huko kusaliwa kikamilifu na Mungu ndio kunaitwa kusaliwa kwa mara ya pili. Haleluya.
Amina.
Huko kusaliwa kikamilifu na Mungu ndio kunaitwa kusaliwa kwa mara ya pili. Ama kusaliwa upya, ama kusaliwa upya, ama kusaliwa upya, ama kusaliwa upya. Tutazame kidogo Yohana, kitabu cha Injili ya Yohana 3:3 mpaka 5. Hiyo ndio tunafungua nayo kurasa wetu sasa, kurasa wetu wa mafundisho. Nafikiria hapo ndio tutakonga konga hapo mahali kabisa, na tutaona vitu vya ajabu vikifunguka katika maisha yetu. Injili ya Yohana, kitabu cha John chapter 3 from 3 up to 5 inaitwa Injili ya Yohana. Injili ya Yohana tusome 3:3 hadi 5. Inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asiposaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Mtu asiposaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Manake usiposaliwa kwa, alafu hapo mbele namba 4. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kusaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akasaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asiposaliwa kwa maji na kwa Roho, kwa maji na kwa Roho, kwa maji na kwa Roho, hawezi kuingia ufalme wa Mungu. So usiposaliwa kwa maji na kwa Roho, huwezi kuingia ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Nikodemo aliambiwa na Yesu kwamba mtu asiposaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ama hapa ametumia hebu tuone hapo ametumia jina gani? Namba 5. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia. Hawezi kuingia. Kuna mahali pengine nasema kuona. Haleluya. Kuna mahali pengine unasikia maandiko yanasema hawezi kuona ama huwezi kuona ufalme wa mbinguni. So neno kuona ama kuingia ufalme wa Mungu ni kitu kimoja. Neno kuona na kuingia ufalme wa Mungu ni kitu kimoja. Maana kuna mahali pengine utasoma maandiko yanasema kuona, na kwingine nasema kuingia. So neno kuona na kuingia ni kuingia ufalme wa Mungu ni kitu kimoja. Kuupata ufalme wa Mungu, haleluya, maana yake anamaanisha kuupata ufalme wa Mungu. Sasa sikia, Baba kuwa ndani yako na wewe kuwa ndani ya Baba, Baba Mungu ama baba yako Mungu. Baba kuwa ndani yako na wewe kuwa ndani ya baba yako Mungu. Sasa hapo tunaambiwa unapata kuwa hivyo. Maanake Baba anakuwa ndani yako na wewe unakuwa ndani ya Baba. Maanake kukuwa ndani ya Baba tayari umeuingia ufalme wa Mungu. Haleluya. Na Baba anakuwa ndani yako. Kwa kusaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho, ambako ndiko kusaliwa kweli na Mungu. Kusaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho, ambako ndiko kusaliwa kweli na Mungu. So anaposema mtu asiposaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho, maanake mtu asiposaliwa na Mungu. Haleluya. Mtu asiposaliwa na Mungu. Kwa kusaliwa, yani tunasaliwa mara ya pili, kusaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho, ambako ndiko kusaliwa kweli na Mungu. So anaposema mtu asiposaliwa kwa maji na kwa Roho, anamaanisha mtu asiposaliwa na Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maji na Roho, maanake mtu asiposaliwa kwa maji ambako ndiko kwa Roho, na Roho ni Mungu. Maandiko yanasema Mungu ni nini? Ni Roho. So kusaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho ambako ndiko kusaliwa kweli na Mungu. Sasa suala la maji liondolewe hapo na kusema uende kuweka watu ndani ya maji alafu sema wamesaliwa mara ya pili ama unawabatiza hapa, hata azungumzii mambo ya ubatizo, si ni kweli? Hapa kuna tofauti ya ubatizo na kuna tofauti na anyway, kusamishwa ndani ya Kristo ama kuketishwa ndani ya Kristo, huo tayari ni ubatizo. Haleluya, huo tayari ni ubatizo. Roho Mtakatifu kuja kukaa ndani ya mwamini ni ubatizo. Haleluya. Maana anapoingia tayari ubatizo unakuwa umefanyika kwako. Kwa maji na kwa Roho ni yeye mwenyewe. Haleluya. Kwa maji na kwa Roho ni yeye mwenyewe Mungu, ni Roho Mtakatifu, ni neno. Haleluya. Yanasema hivi, kusaliwa kwa maji na kwa Roho ni yeye mwenyewe Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Ambaye ni neno. Kuna mahali anasema maneno haya ninayowaambia ni roho. Ni roho. Yaani story ya Yesu ni story ndefu ambayo mimi nasema ni ndefu kweli. Ndefu sana. Hebu nikuulize, hebu nikupee tactics ya ajabu. Maandiko yanasema John chapter 1 from verse 1. Hapo mwanzo kulikuweko na neno alikuwako kwa
Neno. Mungu.
hapo. Hebu acha tusome.
Nani, hakuna mtu ana Biblia ya Kiswahili. Inasema hapo mwanzo kulikuwako na kulikuwako
Na neno. Na neno lilikuwa na Mungu. Na neno
naye neno, eh?
lilikuwa na Mungu.
Biblia yangu imeraruka mahali, so sioni vizuri. Tusome ya Kisungu.
In the beginning was the Word,
Hapo mwanzo kulikuwako na neno.
na neno. The Word was with God,
Na neno alikuwa na
Mungu, and the Word was God.
Na neno alikuwa Mungu. Hebu ngoja. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, si ni kweli?
Neno.
Nataka tu tuelewane. Hapo mwanzo kulikuwa na wewe unaweza shika neno.
Na neno.
Maana hebu nataka tuelewane. Si watu wanasema Mungu anakaa sehemu fulani juu. Si ni kweli? Hapo mwanzo hakuwa mtu. Hapo mwanzo hakuwa mtu. Alikuwa nini? Neno. Hapo mwanzo alikuwa neno. Swali linakuwa, hebu soma, hebu nikusomee mahali. John chapter 6 66 63, sorry. John chapter 6 63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Hebu tuanze hivi sasa. Hebu tuanze. Hapo mwanzo kulikuwa na,
Na neno.
so unaweza shika neno.
Kushika azimila ama
Ya kushika inaweza shikika. Haya maneno tunaongea, uyaoni, wewe unayaona hata vile yanakuja. Uyaoni, si ni kweli? Manake anasema haya maneno ni roho tena ni uzima. Unaweza shika uzima wewe? Unaweza shika uzima?
Huwezi.
So kama mwanzo kabisa wa Mungu alikuwa ni neno, manake hakuna mahali ungesema kuna mahali anaketi. Kama yuko hapa, for example, hebu tuelewane hivi, nieleweni vizuri. Maneno haya ninaposema Yesu Kristo alikufa, akazikwa, akafufuka, ama ninaposema hapo mwanzo kulikuwako na neno, wewe unasikia, si ni kweli? Huyu anasikia, nje mtu anasikia, mwingine anasikia, lakini kuna yule anaweza akasimama akasema kwamba haya maneno nimeyashika, nimeyataka. Ndio haya maneno ambayo mtumishi amesema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Yanawezekana kweli? So kama mwanzo anasema neno ni roho, maanake roho huwezi kuishi. Neno ni roho tena ni uzima. So kama hapo mwanzo kulikuwa na neno, maanake hakuwa katika location fulani ati anaketi. Ati kuna location ambayo yani amechengewa. So, uchaisikia ati kwamba mbinguni kuna mpaka mwingine analeta maono anasema kwamba nikaonyeshwa nikapelekwa mbinguni, nikaona mahali fulani viti zimepangwa na kila kiti na sahani sijui na kichiko na nini na nini na nini, ati zinangojea watakatifu. Yaani unaaminishwa kwamba mbinguni, mpaka hata wengine wanasema kuna maua mbinguni inainamia watu. Yaani unapewa mbinguni kama kuna location fulani, si ni kweli? Kuna location fulani, kuna manyumba siko huko mbinguni za waamini ama za wale ambao wameokoka, si ni vitu kama hizo. Lakini kama hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno maanake hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno ni roho na tena ni uzima. Maanake si kitu ambacho unaweza sema kina mahali location fulani kimejitengea location kinakanga hapo hivi.
Na ndio maana Yesu alitumia neno kuumba. Ndio alikuwa anasema let there be, neno tu.
Hata Musa anaposema Genesis chapter 1, Musa anaposema hivi, hapo mwanzo Mungu alisiumba mbingu na nchi. Huyo Mungu mwenyewe alimuona?
Hakumuona.
Hakumuona Mungu mwenyewe. Si kwamba alimuona Mungu mwenyewe ameketi mahali na akaanza kuumba.
Hata akiumba hizo mbingu na nchi, si alitamka tu, si ati alikuja akaanza kuweka maua.
Na kwanza unafaa uelewe, huo ni ufahamu ambayo Musa alipewa ya kwamba hapo mwanzo Mungu alisiumba nchi na mbingu. Akafika akasema kuwe nuru. Maanake ni ufahamu alikuwa nao. Maanake kumjua Mungu ni kuwa na ufahamu. Kumjua Mungu ni kuwa na ufahamu. So kama sasa sikia, ukisoma John chapter 1:14, John chapter 1:14 anasema hivi, naye neno alifanyika mwili. Haleluya. So neno alifanyika mwili. Neno alifanyika mwili. Neno kufanyika mwili ndio anaitwa mwana pekee wa nani? Wa Mungu. So neno ambaye ni Mungu ndiye aliyefanyika mwili. Mara ya kwanza Mungu akaonekana kwenye macho haya. So sasa hebu tuangalie vizuri. Angalia neno, hebu tuangalie hapa. Wacha tuseme neno ambacho akionekana ghafla, alafu sasa tuseme neno ako hapa. Neno, neno, tokea neno, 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 uko wapi neno? Neno tunakusikianga tu neno. Ghafla neno anafanyika mwili, tunamuona sasa ndio huyu neno. Si ni kweli? Sasa ukisikia hivi Yesu alirudi, maana neno ni Yesu. So unaposikia Yesu ambaye ndio neno amerudi kule alikuwako mwanzo, ni nini inafaa iringi kwa akili zako? Amerudi wapi? Amerudi katika neno, na neno ni roho. Eh?
Kweli.
Ukisoma Matendo ya Mitume 1 kuanzia 9 mpaka 11, 12 hapo. Anasema kwamba huyo Yesu mliyemuona akienda hivyo hivyo, sikia atakuja hivyo, kitu kama hicho. Maanake kama Yesu alirudi kule alikuweko. Maanake hapo mwanzo tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwako na neno. Na neno alikuwa kwa Mungu. Na huyo neno alikuwa ni Mungu. Alafu John chapter 1:14 nasema neno huyo akafanyika mwili. So alipofanyika mwili, so anaporudi kule alikuweko, anarudi katika neno. Na katika neno maanake ametuambia neno ni roho tena ni uzima. Sasa anakuwa amerudi katika roho. Na huyo roho, na huyo roho, na huyo roho ukiamini anafanya makao ndani yako. So Yesu yuko wapi?
Ndani yangu.
Halafu sasa kwa nini tunashindia tukisema Yesu ana makao mengine juu kuna mahali anakaa?
Hii mambo hata ndo nilikuwa nafundishwa, ilikuwa Tuesday. Jioni tu baba tu Esther alikuja tu, mimi sijui nini na akaanza tu kunifundisha hizo scriptures. Umegusa nikacheka tu.
Eh? Yaani rahisi.
Akaniambia mtu akikuuliza Yesu ako wapi utamwambia aje? Sasa katika ile harakati ya kumwangalia hivi nipate ufahamu, akaanza na hiyo maandiko, in the beginning was the word, hivyo hivyo mpaka
Yeah. Na mimi sikuwa na yeye. Na anyway, yeah, maana hata hii si topic yangu, si kwa nini hata karibu nijiuliza kwa nini nimetoka kwa topic yangu.
Maanisha mko pamoja
Yaani nimetoka kwa kile nataka kusema, nimeingilia tena mambo mengine kidogo. Yesu ana sababu. Yaani watu wasipoelewa kusifungua hizi codes, watabaki kusema Yesu atakuja wapi? Mawinguni.
na malaika tarumbeta.
Eh? Na tarumbeta. Maana Yesu mwenyewe tumesoma John chapter 6:63 inasema maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Mzima.
Alafu mwanzo kulikuwako neno. Mwanzo kabisa kulikuwa neno ambalo huwezi kuliona. Neno huyo kwa rehema, kwa neema ya Mungu akafanyika mwili tukauona utukufu wake. So alipopotea kwenye macho haya, maana yake kile kinafaa kiringi ya kwamba so amerudi kule alikuwa, so amerudi kuwa neno. Na alisema neno mwenyewe akatafsiri akiwa duniani ya kwamba haya maneno, maana yake neno huyu ni roho tena ni uzima. Maana yake oh, kumbe amerudi kuwa roho na anaitwaje? Roho Mtakatifu. So unapoamini anasema kwani hamjui Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Hamjui mili yenu, mili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kumbe unapoamini huyo Roho anakaa ndani yako. So anakuwa Yesu ako ndani yako. Kuna kitabu kingine ambacho kiko rahisi sana. Hebu sikia tu, yani hebu sikia tu hii maneno. John chapter nini? Matthew chapter 28:20. Ukishajua hii maneno my friend, hata usipishanange na watu. Ukiona mtu anakupeleka huko na huko, unaachana naye, songa mbele. Siku moja atajifunza. Matthew chapter 28:20 inasema hivi. Umefika hapo? Matthew 28:20 inasema hivi.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, si unajua hapo Yesu amefufuka. Kwa pamoja. Hapa ni mahali Yesu ameshafufuka, anawaambia wanafunzi ya kwamba ukiendelea ukianzia na 16 ndio anasema amepewa nguvu na mamlaka na nini mbinguni na duniani, vitu kama hizo. So kicha hapa namba 20 anasema, natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Kuja munisikize, nataka muelewe hii kuna kakoti kanafunguka hapa. Hebu soma usikie. Soma kwa hiyo Biblia yako. Ona, Yesu yuko wapi? Duniani amefufuka. Si ni kweli? Amefufuka, na alipofufuka unafaa uelewe si Yesu wa kawaida sasa. Si Yesu wa kawaida sasa. Ni Yesu atiaye uzima ndani ya watu. So amefufuka, yuko na wao. Aliwaambiaje? Soma, nataka unitafsirie kila anasema hapa.
And teach them to observe all the commands I gave you, and know that I am with you always, yes, to the end of time.
Na mimi nisome hii. Anasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Zote. Kwa hivyo Yesu hayuko mbinguni.
So amesemaje?
Ako pamoja na
So kuna siku alitoka duniani. Asi ni mwenyewe anasema. Kwani mtu ni kama ona Sister Rose, nimekuja kwako alafu niseme mimi niko hapa nanyi siku zote.
zote, hauondoki.
Wewe unafaa u-expect kuna siku ninatoka. Hata wacha, for example, wacha tuseme niko kwa nyumba yako alafu hao ni watoto wako hapa. Na nimesema hivyo wakasikia. Mmoja akakasirika akasema sasa atakuwa anakaa huku kwetu tu akifyonza ukali yetu na nini chakula yetu. Sasa wakati atakuta siko kwa nyumba saa hiyo, kila kinafaa kiringi ndani yake kinafaa kisemaje? Yaani hata kama anataka kufurahia leo ni kama ameenda, anafaa kumbuka neno la kwanza. Wewe jamaa alisema yuko hapa siku zote.
Kwa hivyo ameenda kujinyoosha, amerudi.
So aje ameenda tu.
So basi, so manake yuko area area tu hapo utamuona.
Ataenda mahali.
Haleluya.
Amina.
So Yesu mwenyewe amesema kwamba niko nanyi siku zote.
Zote.
So manake Kristo hakuwahi toka duniani. Yuko duniani tangia alipofufuka. Kila kilifanyika tofauti ni kuondoka, ni kurudi katika neno. Na kurudi katika neno maanake alirudi katika roho.
Katika neno.
Na kurudi katika roho maanake akatukuzwa ndani ya waamini. So maanake Yesu ametukuzwa ndani ya waamini, anakaa ndani ya wanadamu hapa hapa duniani waliomwamini ama wanaoamini Injili. Haleluya. Sana vile ni vitu tu, ni kitu rahisi hivyo. So watu kusanya maandiko yapi useme Yesu atakuja mawinguni. Wewe utabaki na maandiko ya vifuli vifuli. Ya vifuli vifuli ya kusema atakuja mawinguni. Kwanza Jumapili tutaenda kukonga topic nyingine hatari kabisa. Acha Yesu atujalie. So wewe umesaliwa kikamilifu na Mungu. Yeye ndiye aliyekuzaa. Wewe na Mungu ni baba na mtoto kabisa. Wewe na Mungu ni baba na mtoto kabisa. Baba yako ni Mungu. Na baba na mwana hawatofautiani. Haleluya.
Amina.
Baba na mwana hawatofautiani. Hivyo kusao nini? Unazo hali zote kamili za baba yako. Hivyo unazo hali zote kamili za baba yako. Uko na hali zote kamili za baba yako. So tumeona hapo juu ya kwamba tumeona kwamba tunaposema wewe ni mwana wa Mungu maana yake ni nini? Tumeona kwamba maana yake maana ya kuwa mwana ama nini ama wana. Tuliona ni nini? Maana yake inakuwa tumesaliwa na Mungu. Unaposema wewe ni mwana wa Mungu maana yake ni aliyesaliwa na Mungu.
Umezaliwa.
Yaani tumesema ya kwamba kukuwa mwana wa Mungu ama wana wa Mungu manake ni kusaliwa na Mungu kabisa, na huko kusaliwa na Mungu ndiyo kunaitwa kusaliwa mara ya pili au kusaliwa upya. Haleluya.
Amina.
Na huyo Mungu anayekuzaa Maanake wewe unakuwa, Mungu anakuwa ni msasi. Haleluya.
Amina.
Amefanya nini? Umesungumsiwa kama maji, yani huo kusaa kule kusaa kule Mungu anatusaa sisi. Kusaa ambako Mungu anakusaa, anatusaa sisi ama anasaa muamini. Umesungumsiwa kama maji na roho. Amesungumsiwa kama maji na roho. Yaani yeye ni maji na roho. Haleluya.
Amina.
Yaani yeye ni maji na roho. Na tukasema kwamba ama tumesema kwamba tunaposema kwa maji na kwa roho, anamaanisha Mungu mwenyewe, anamaanisha neno. Anaposema kwa maji na kwa roho anamaanisha Mungu mwenyewe, maanake anamaanisha neno ambalo neno ni Yesu Kristo. Haleluya. So tumesaliwa ndani ya Yesu Kristo.
Amina.
Na unaposaliwa mara ya pili, hivyo ndivyo umeona ama umeuingia ufalme wa Mungu ama umeupata ufalme wa Mungu tayari. Huko kusaliwa mara ya pili ama kusaliwa upya, maanake umeingia katika ufalme wa Mungu tayari. Haleluya. Umesaliwa ndani ya huo ufalme, wewe umeupata. Wewe kukaa na kuishi ndani ya Baba na Baba kukaa na kuishi ndani ya Mwana. Haleluya.
Amina.
Tayari ufalme unakuwa umekukalia. Ufalme unakuwa umekukalia. Wewe kukaa na kuishi ndani ya Baba na Baba kukaa na kuishi ndani ya Mwana. Sasa unaweza ukasimama mahali ukasema, ukiniona
Nimeona Yesu.
umeona Yesu, maana umemuona Yesu, maana anakaa ndani yangu. Umemuona Kristo. Maana Yesu ndiye afika mahali akasema hivi, ukiniona umemuona Baba. Alikuwa anajielewa, alijua yeye ni nani. Paulo anasema mahali pengine, sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo. Maana anajua yeye ni nani. Haleluya. So naomba kwamba ili lifunguke na kukaa kikamilifu ndani yetu. Kusaliwa mara ya pili ama kusaliwa upya kweli ndiyo kusaliwa na Mungu, naye ni neno, naye ni neno. Na unaposaliwa na Mungu umekuwa mtoto wake mia kwa mia. Haleluya. Na unaposaliwa na Mungu unakuwa wewe ni mtoto wake kabisa, na tayari uko ndani ya ufalme na mwana, maanake wewe ni mwana wa nuru tayari, maana Mungu ni nuru.
Amina.
Maanake kama umesaliwa na Mungu wewe unakuwa mwana wa nuru. Haleluya. Kuna somo lingine kwenye mtandao kwa YouTube tumelifundisha siku moja hapa, linasema mwana wa nuru. Ukienda utaliona. So tumeona mahali kwamba alisema mtu asiposaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ama kuingia ufalme wa Mungu. So maji na kwa Roho, Mungu mwenyewe. Na Mungu ni nani? Yeye ni neno na neno ni Roho, yeye huyo. Haleluya.
Amina.
Anaposema mtu asiposaliwa kwa maji na kwa Roho, maana yake ni Mungu mwenyewe. Na Mungu ni nani? Mungu ni neno. Amesema hapo mwanzo kulikuwako na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno ndiye Mungu. So neno ni Roho, yeye yule. So kwa hiyo ni mtu asiposaliwa na Mungu nini? Kwa hiyo ni mtu, maanake mtu asiposaliwa na Mungu yeye hakui wa Mungu. Ni lazima atakaposaliwa na Mungu yanakuwa sasa ni mwana wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So mtu anaposaliwa na Mungu maanake amesaliwa na neno. Anakuwa amesaliwa na neno. Kuna Petero na akasema mahali kwamba Petero alitafsiri kabisa akasema umesaliwa kwa mbegu isiyoharibika kwa neno la Mungu. So tumesaliwa na yeye. So tunasaliwa na neno. Wewe uliyesaliwa upya umesaliwa kwa neno ili kuwa mwana wa Mungu. Umesaliwa kwa neno ili kukuwa mwana wa Mungu. So kusaliwa na Mungu ni nini? Kusaliwa na Mungu ni nini? Kusaliwa na Mungu ni nini?
Mtu akikuuliza kusaliwa na Mungu ni nini? Kusaliwa na Mungu maana yake mtu anaweza kuuliza, wa ndugu, unaniambia kusaliwa na Mungu, maana yake unamaanisha nini? Kusaliwa na Mungu ni nini? Niambie. Unafaa umjibu kusaliwa na Mungu maana yake ni nini? Ni kuamini neno. Haleluya. Ni kuamini Injili. Kuamini neno ndio Injili. Kusaliwa na Mungu maana yake ni kuamini neno ambaye ndiye Kristu Yesu ama Yesu Kristu na kazi yake kamilifu. Kuamini neno. Mtu anaweza kuuliza kwamba kusaliwa na Mungu ni nini? Kusaliwa na Mungu ni nini? Utamjibu na kumwambia kusaliwa na Mungu maana yake ni kuamini neno ama kuamini Injili ambaye ndiye Yesu Kristo na kazi yake kamilifu, na kazi yake kamilifu. Au muamini tu Yesu, unamwamini pamoja na kazi yake kamilifu, unamwamini pamoja na kazi yake kamilifu. Naposema kazi yake kamilifu ni kwamba iko hivi: Yesu alipokuwa msalabani, alafu akakata roho, ama alipokuwa anapigwa pale akitemewa mate na kadhalika, akisulubishwa, kunawezekana umwamini saa hiyo hiyo ambaye anapitia mateso ukamwamini, na ambapo ukasema kweli huyu ni mwana wa Mungu.